Hello, karibu katika chaneli yetu ya Anga Zetu, na leo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuangalia matokeo online kwa kutumia simu ama desktop. Vile vile tutaangalia jinsi gani unaweza ukapata matokeo kupitia SMS kutoka kwa NECTA wao wenyewe. Karibu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video yetu. Asante. Cha kwanza utaandika NECTA kwenye browser yako, either ni Chrome ama ni Edge ama yoyote ile ambayo unaitumia. Utaandika neno NECTA. Ukishaandika neno NECTA uta click search. Ukisha search ndo utakuja kwenye hii page hapa ambapo utaona kuna NECTA home, ACE result, kuna CSE result. ACE result ni kwa form 6 na CSE result ni kwa ajili ya form 4. Sasa kwa sisi hapa tunakuwa tunaenda kuangalia, nimesema leo tunaenda kuangalia matokeo ya form 6, jinsi ya kuangalia matokeo ya form 6 kwa kutumia simu yako au desktop yako, na vile vile jinsi gani unaweza kupata matokeo yako ukatumia wewe kwa njia ya SMS ambayo inatoka NECTA. Pia simu yako utahakikisha kama unatumia simu ipo katika mfumo wa desktop. Ikiwa kwenye mfumo wa desktop site itakusaidia wakati wa kuload. Inafanya simu inakuwa nyepesi na kuweza ku access matokeo kwa haraka kidogo. Na kama haijawekwa hii alama ya tiki ambayo inaonekana blue hapo, utabonyeza itaonekana alama ya tiki, kisha utakuja hapa hivi. Ukishamaliza utakuja uta click hii NECTA home, utabonyeza hapa, subiri ifunguke. Kisha funguka, utaona jinsi gani ya kufanya. Imefunguka. Baada ya kufunguka sasa niliongelee hili ambalo nimesema jinsi gani unaweza kupata matokeo yako kwa haraka zaidi kabla, yani matokeo yakiwa yanatoka bila hata kwenda kusearch sehemu yoyote. Wewe utakuja hapa kwenye simu yako, either unatumia mtandao wowote ule ambao unautumia wewe, utabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, kisha utachagua namba 8 elimu, kisha utachagua namba 2 NECTA, kisha utachagua namba ya huduma matokeo. Pia chagua aina ya mtihani, wewe umemaliza kidato cha 4, umemaliza kidato cha 6. Kwa wewe ambao umemaliza kidato cha 6 utaandika namba 2 ambayo itakuwa ni ACE EE. Andika namba ya mtihani na mwaka, mfano utaandika namba yako ya mtihani na mwaka ambao umemaliza, ambao ni kama kwa nyie ambao mmemaliza mwaka huu ni mwaka 2024. Kisha utachagua aina ya malipo ambapo malipo yake na tozo la shilingi 100 tu. Kwa ukishafuata hizi process zote, baada ya malipo kukamilika, utapokea ujumbe mfupi wa matokeo yako bila hata kuja huku kwenye simu au kusearch au kwenda stationery. Kwa shilingi 100 tu unaweza ukaangalia matokeo yako, na kama una bando lako tutaangalia kwa njia hii hapa. Utakuja hapa hivi utakuta kuna home, kuna about, kuna examination type. Utaklik hapa examination type. Ukisha click examination type ita pop up kitu kama hichi. Kuna SFNA ambayo ni darasa la 4, kuna PLC form darasa la 7, kuna FITNA hii ya form 2, kuna hii ya QT, kuna hii ya form 4. Sisi tutakliki kwenye hii ACSEE ambayo ni kwa ambaye tumemaliza advance huu mwaka. Tutaklik hapa. Kisha click hapo, utasubiri ifunguke. Atakwambia Advanced Certificate Secondary Education, this is over hiyo hapo. Kwa hapo hivi matokeo bado hayajatoka. Hii ni kwa examination type kwa mtihani wa form 6, yani maelezo, samahani. Kwa kuangalia matokeo utakuja hapa kwenye hiyo result. Kwenye result utakuja kwenye ACEE kama nilivyosema.
Hapa kwenye result utaandika ACEE. Aya, kishaenda kwenye result, utaenda kwenye ECM ni ndio matokeo yenu hayo. Kwa hapa hivi inaonekana matokeo 2023, ila matokeo yakishatoka tu iko ya 2024, kisha uta click link husika. Kwa kufanya hivyo unaweza ukaona matokeo yako. Mfano kwa hii hapa utajaribu, mfano kwa hii hapa ambaye ni kwa mfano tu ambaye ni wa mwaka jana, uta click hapa, na kama ni 2024 utawekewa mwaka na utawekewa link ambaye itakuwa ndo link ambao ukiklik utaweza kuona matokeo. Mfano kwa hapa hivi utaweza ukaklik hapa na kuona matokeo ya mwaka jana. Ukiklik ambaye ni matokeo 2023 yatafunguka kwa hivi. Vile vile njia rahisi ya kuangalia matokeo ni unaangalia kama aina ya shule ambayo unatoka. Uta click shule yako yoyote ambayo unatoka. Mfano kama unatoka labda shule inaitwa labda Endasak, utaklik hapa kwenye E, kisha click E, utaona yenyewe na kusotia jinsi gani shule zilizopo. Kwa utaziona shule ambazo zina herufi E ni kama zilivyoonyeshwa hapo. Utaziona zitafunguka kwa sababu simu kidogo inakuwa nzito, ila utaziona shule zote ambazo ziko na herufi E. Kwa Endasak utaiona hii hapa, Endasak Secondary School. Unaweza uka click, kisha click, unaona matokeo yako kama yalivyo. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Ikumbuke sio matokeo kabisa haya, ila inaonyesha jinsi gani unaweza ukaangalia matokeo yako kwa njia ya simu ama desktop. Mwaka wowote ambao umemaliza utafanya kwa njia hiyo, na pia nimekuambia kwa njia ya SMS. Asante.